Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Jamvi News na mimi naitwa Mercy Fulumunuo. Karibu sana, tupo Afrika, sehemu ambayo wanaita ni dunia ya tatu. Lakini inawezekana kwamba wewe unatumia iPhone. Na ukiwa unatumia iPhone kidogo unaweza ukafahamu kuhusiana na Siri. Au labda una Amazon Echo, unaweza ukawa unafahamu kuhusiana na Alexa, utani mwingi wa kuzungumza na teknolojia na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna robot ambaye anazungumza na ambaye ana feelings kama mwanadamu. Unaweza ukapiga naye story, ukafanya nini. Anafahamika kama Sophia. Amekuwa maarufu sana kutokana na kuwa anafanya interviews na waandishi wa habari, lakini pia anazungumza na watu kama ambavyo mi nazungumza na wewe, na ana uwezo wa kuelewa na kupata feelings pia, hata kwa kuonyesha kupitia uso wake pamoja na vitu vingine vyote ambavyo we kama mwanadamu unavifanya, ye pia anaweza kuvifanya. Lakini tofauti kati yetu sisi na yeye ni kwamba yeye hawezi kupumua.
I want to avoid a bad future and make one that is wonderful for both people and robots. That requires breakthroughs in machines that can truly care and invent solutions.
Sasa alikuwa kwenye safari ya kuja nchini Ethiopia kwa ajili ya mahojiano pamoja na vitu vingine hivyo. Kitu ambacho alikuwa anatarajiwa kukifanya ni pamoja na kuzungumza na waandishi wa habari, jambo ambalo limeshindikana kutokana na baadhi ya viungo vyake ikiwemo mikono kushuka Frankfurt, wakati ye mwenyewe Sophia akiwa ameshuka huko Ethiopia. Tuambie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, lakini pia mtandao wa Instagram. Hivi inawezekana jamani kwamba kiwiliwili kinashuka Tanzania alafu mikono inashuka Marekani na sehemu nyingine kama hizo? Mi naitwa Mercy Fulumunuo na hii ni Jamvi News.